Hatujakwambia lolote, lakini ndio ulikuwa unatimiza yale maono ambayo Mungu alikuwa ameyaachilia kwa CASFETA kwa wakati huu yaweze kutimia. Kwa hiyo niseme kwamba kanisa la Betheli ni moja ya kanisa lililokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua nakwenda kumalizia sasa, niseme hivi. Kwanza hongereni kwa wahitimu. Yesu awabariki sana. Alichosema Paulo kwamba imani amelinda, mwendo ameumaliza, na ninyi pia. Haijalishi huko nyuma kulikuwa na historia gani, lakini bora mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo ili mradi mmemaliza salama, ninyi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninyi ni washindi. Hebu tuwapigie makofi jamani washindi wetu. Amen. Hongera sana Mchungaji Baraka Muhandi. Hongera sana Mchungaji Haruna. Hongera sana dada Esther kwa kumaliza upande wote. Sijui kama bado mna sherehe, lakini naamini yamkini hii ndio sherehe yenu ya mwisho kwa CASFETA. Lakini pia hongereni kwa washirika wa kanisa hili kwa namna ambavyo mmeweza kufanya. Hii ni upendo, zaidi ya upendo, yani. Ni zaidi ya upendo kabisa. Najua mmetoa pesa zenu, mmejitoa. Nilikuwa naangalia hapa maeneo mliokuwa mmesema kwamba mna malengo mliotaka kukua. Ninaona kiuchumi mmekua, kwa sababu msingekuwa. Nikisema kiroho mmekua kwa sababu mmekwisha kufanya semina mbili. Mmekwisha kukua. Nikisema kiidadi mmekua kwa sababu ninamuona Ana hapo. Kwa hiyo ninyi mmekua jamani. Yaani nipende tu kuendelea kuwatia wivu kwamba kwa namna hii ya kukua muendelee kuchochea zaidi, muendelee kukua zaidi. Askofu, naamini unaona baba. Hawa ni watu wako. Kwa hiyo hongera pia, pongezi zikujie wewe kama askofu, kwa sababu hawa ni watu wako, ninajua pia kuna kazi unayofanya pamoja nao. Na ninaomba unapokaa na watu wengine huko, jaribu kuambia reference hii. Kwa kweli mimi ninakwambia hii reference ni hai na inaishi. Na kama kuna vitu ambavyo hata unaweza kuvisema mbele ya watu, sio kwamba unamsifia Mchungaji David au kanisa la Betheli, lakini kuna mambo tunayasema kuwatia wivu watu wasiotaka kufanya kazi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kwenda kuyatolea sehemu nyingine kama reference hii, na wengine waweze kujisikia wivu, waone kwamba kuna mahali wenzetu wamefika. Kwa hiyo kwa heshima zote nipende kusema kwamba Mungu awabariki sana. Nimefurahi kwanza kwa heshima mlionipatia jamani, lakini sijui nisemaje, nimefurahi sana. Yesu awabariki mno. Yesu awabariki sana. Lakini ninaomba, nataka, unajua haya mambo nimetangulia kusema kwamba unaweza ukayaona ya kawaida, lakini kuna watu ambao wana vitu ndani yao, ndio maana wanasababisha haya mambo yakatokea. Hata wokovu tu ulisababishwa na ujio wa Yesu. Kwa hiyo Yesu ndo alisimama kama mfunguzi au ufunguo wa wokovu kutokea duniani. Mambo yote yaliyofanyika kuna mtu alisimama yakafanyika. Natamani tuende tukaombea wachungaji wa kanisa hili, kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana. Yaani sio hii ya leo.
Baraka zako za mwilini, baraka zako katika masomo yao, kwa jina la Yesu Kristo.
Katika maisha yao kuanzia sasa Bwana, ninaomba neema yako na uwezo wako ikapate kuwachunga hao Bwana, wala kusahau katika yao.
Bwana wakumbuke, Mungu akumbuke, Yesu akumbuke, kwa jina la Yesu.
Tazama hata masomo Bwana, unayapata Baba, unastahili ee Yesu,
Yako wanayoyatamani Bwana, wakati mwingine Mungu amepitia changamoto za kimaisha na kiuchumi, kwa jina la Yesu Kristo naomba ukasimame mfalme Mungu amani, ukawatendee kwa upendo wako Mfalme.
katika jina la Yesu wa Nazareti, yalipanua jina lako Bwana, utukuze Mfalme, maana hutawaacha wala hutawapungukia katika maisha kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu.
Unalibariki jina lako Mungu uliye juu sana. Asante Jehova kwa sababu tumekwenda kutenda chini ya wewe Bwana. Nami Bwana naendelea kulikabidhi na kanisa hili la Betheli, naliachilia mikononi mwako Mfalme.
Asante Mungu maana Bwana, Bwana, wamekuwa waaminifu katika jambo hili.
Bwana, naomba ukaendelee kuunganisha katika nia iliyo hiyo moja Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, upendo ulioachilia ndani yao Bwana ukaendelee kuunganisha katika neno hilo la upendo Mfalme, kwa jina la Yesu wape na umoja na nguvu zaidi ya kutenda yale ambayo wanatamani.
Bwana, ukawainue katika jambo hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakushukuru Mungu kwa ajili yao, Bwana wao usiwapungukie siku wala mchana, popote wanapokuwa e Bwana, kakuinua Mungu wako.